Yes, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Tumezungumza na King Kapita, miongoni mwa watu maarufu anayefahamika kurudisha zile akaunti za Instagram, Facebook au Twitter ambazo zinakuwa ziko hacked au ambazo zinakuwa zimekwapuliwa. King Kapita anasema kwamba baadhi ya watu ambao wameshafanya nao kazi mpaka sasa hivi wanadhani kwamba yeye ndo aliziiba hizo account alafu anafanya kuwarudishia, kitu ambacho sio kweli. Kwenye maelezo yake haya anafunguka zaidi.
Karibu sana, kwa sababu hata kuna kipindi wakati nilikuwa nawasaidia watu kurudisha, ilifika kipindi watu wakahisi labda mimi ndo nazichukua, sijui umeelewa. Wakaniambia kuna brother zangu ambao ni wakubwa wakubwa, wakaniambia Kapita, usirudishie tena account design kama unarudishia hapo, there is no respect, usifanye tena hivyo, ushanielewa? Ndio maana sasa hizi mtu yote akija kwangu akitaka labda kurudishiwa account yake, namwambia kwanza nenda polisi. Rais jana ameenda polisi kwanza, nikamwambia report, tumie picha ya RB ili niwe naamini kwamba ninachokifanya sasa hizi kinaaminika, na mtu sasa hizi inabidi akamatwe ambaye amehack. Hiyo kidogo itapunguza na itasaidia pia watu ambao wanataka kufanya vitu ambavyo ni vibaya, kwa sababu tumepewa elimu ili tusaidie. Hajatengeneza uweze kupata elimu ili kuharibu. Mtu ametumia nguvu zake nyingi anapata followers 2 million, alafu unakuja unachukua for it's real bad.
Ishatokea umeambiwa wewe ndo ambaye unaiba akaunti?
Yeah, ishatokea. Hata nakumbuka alivyohakiwa Joh Makini. Mara ya kwanza alinicheki, wakapita vivi vivi, akaunti yangu imehakiwa, nikamwambia poa, nitakusaidia. Bahati nzuri yule mtu alimcheki akamtumia hela, ushaelewa, akamrudishia akaunti yake. Alivyohakiwa mara ya pili akanipigia, wakapita nirudishia akaunti yangu. Ushaelewa? So I was like, akaunti yako vipi? Hata nani huyu Lina alivyohakiwa pia kuna saa, kuna kipindi alifikiri labda Kapita ndo ameni hack. Nikamwambia sikiliza, right now we need to do something. Ukihakiwa nenda polisi. Wakaenda polisi pale akaripoti kila kitu. Lina hackers wake wote wawili walienda kuchukuliwa, mmoja alichukuliwa Sinza, mwingine alichukuliwa Mbeya. Haka wa Joh Makini alichukuliwa Morogoro. So you understand? Kwa bahati nzuri hackers walikuja kukamatwa. Na hackers wengine, ndio maana sasa hizi nataka kila mtu anayekuja kwangu kwa ajili ya msaada inabidi aende kwanza polisi au na RB, ili pia itanisaidia mimi kulinda heshima yangu. Kwa sababu huwezi kufanya kitu kusaidia watu afu unakuwa disrespected. Sidhani kama ni sawa.